Okay, karibu katika ibada. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 22 Septemba 2019. Kichwa cha habari cha somo la leo itakuwa hiki hapa. Kusimika mizizi katika Kristo. Kusimika mizizi katika Yesu Kristo. Mtu kabla hatujafafanua sana tusome katika kitabu cha, tuanze tu na maandiko. Tuende katika kitabu cha Yohana, tutafafanua zaidi. Yohana 15. Maandiko yetu ya leo hayatakuwa sana katika Yohana. Yatakuwa sehemu nyingine, lakini msingi wa neno, utangulizi wa neno, hoja ya msingi inaanzia katika Yohana mlango wa 15, tusome mstari ule wa 5. Anasema hivi. Yohana 15:5 anasema hivi. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Sehemu nyingine anasema jambo lolote. Pasipo Yesu Kristo, kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo na hata kwa dunia nzima kimsingi. Anasema hamuwezi kufanya neno lolote. Haya maneno ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Leo hii watu wanataka waendeshe mifumo yao ya maisha nje ya Yesu Kristo. Na ndicho watu wanapenda na ndicho watu wanavutwa nacho. Lakini Mungu ametoa, ameonya, anasema pana. Pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote, hamuwezi kufanya jambo lolote. Ni kama angalizo. Turudi nyuma. Tulikuwa 5, turudi 4. Yohana 15:4 anasema hivi. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Leo hii Wakristo wanakaa katika dunia, wanaangalia vitu vya dunia, wanafikiria vitu vya dunia, wanatembea katika dunia, wanasoma vitabu vya dunia, wanasoma magazeti ya dunia, wanaangalia TV za dunia, wanafanya kila kitu cha dunia, ila jina lao wanataka waitwe Wakristo. Wanataka waitwe Wakristo. Lakini Yesu anasema nje yangu mimi hamuwezi mkafanya kitu chochote. Nje yangu mimi hamuwezi mkazaa tunda lolote. Na mara zote Mungu amesema. Mungu anatufananisha na miti wakati mwingine au matawi. Anasema usipozaa matunda muda wote, anasema hata au amesema, anasema Mungu anaukata ule mti. Kuna Wakristo wengi, nikwambie ukweli, wengi wamekufa kwa sababu tu ya kutokuzaa matunda. Kabisa. Kwa sababu ya kutokuzaa matunda. Mungu anasema, sehemu nyingine anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa lugha nyingine watu wake anawapa picha ni hiyo ni Mathayo 10. Anawalinganisha na mimea na shamba. Na hata katika mwisho wa dunia Mungu anasema atakuja kuvuna. Mtu anapovuna anavuna nini? Anavuna mabua. Anavuna mazao, anavuna matunda. Okay, niulize, ni nani ambaye yuko tayari kwenda kalima shamba la mahindi lakini akawa ni mabua peke yake? Labda wamepita ngedere wakala wakamaliza kila kitu. Kwa mfano ngedere anakuja anachukua, dunia inakuja anachukua mahindi mazao. Tabia ya Kristo na ukuaji wa Kristo na neno la Mungu ikajaza ni kama ngedere wamekula shamba la mahindi. Unaweza kusema kwamba na mahindi. Unaweza ukaamua ukayafika hata kabla kusudi utafute zao lingine la kupanda, utasubiri nini? Wakristo wengi wamekufa. Nimeshasema leo hii watu wa Kristo wanaokufa na ukimwi ni wengi kuliko wasio wa Kristo. Ndiyo sio?
Ndiyo. Ndiyo. Sasa makanisa hayataki kusema hizi habari. Sasa naomba niulize na nituulize hata walioko mbali. Je, kuto kusema kitu itakizuia kuendelea kwa sababu kinaendelea? Itakizuia? Hapana, haitakizuia. Ni kujipa faraja feki. Leo hii watu wanaishi katika faraja feki. Wewe ni katika kama utangulizi. Yohana hiyo hiyo 15 twende mpaka 7. 7 anasema hivi. Sasa anakuja kufafanua maana ya kukaa katika Yesu Kristo. Hii mara ya kwanza ninailinganisha kama ni kama tawi katika mti. Baadaye tutakuja kuona ni kama mizizi katika ardhi. Baadaye tutakuja kuiona ni kama jengo juu ya mwamba. Mungu anataka vitu vya namna hii. Anataka tuwe ni matawi katika yeye. Kwa hiyo ni tawi lililoshikamana na mti. Ni tawi ambalo linaendelea kunywa kutoka katika lile shina. Ndio anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ndiye mkulima. Anasema na ninyi ni matawi katika mimi. Anasema kama kwa hiyo Mungu anatufananisha kama matawi katika mti. Anatulinganisha kama mimea, tutakuja kuona yenye mizizi, tutaona mizizi ya namna gani. Na anatulinganisha kama mtu aliyejenga nyumba juu ya sehemu imara na sehemu iliyo dhaifu. Na sasa Biblia labda uwe hujui kuisoma, lakini haiachi shaka, itakwambia ni namna gani anakutaka ufanye. Hem, tusome sehemu ya kwanza ni mlango wa 15 huo huo wa kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, mstari wa 7 anasema hivi, anafafanua sasa, akiendelea baada ya kueleza pale. Anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hapa alikuwa na uwezo wa kusema vitu vingi. Angeweza kusema ninyi mkikaa ndani yangu na maombi yenu yakawa mbele yangu siku zote. Hapana. Na sadaka zenu mkahakikisha hamziweki duniani, mnaziweka kwangu. Hapana. Akasema na chochote kile. Lakini anasema hapana, ni maneno yangu, ni Biblia. Anasema ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, hilo ni kama sharti. Aka ukifanya hivi ni sharti, usipofanya hakitokei hicho kitu. Anasema ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hapa kuna fundisho kuhusu ni nini tunachomuomba Mungu. Ameweka sharti. Anasema kama maneno yangu hayamo ndani yenu, basi hili jambo halitotokea. Anasema ukitaka kuniomba kila neno mtendewe, maneno yangu yakae ndani yenu. Siku 7 za wiki uwe umesoma angalau sura 6. Kuna Jumatatu umesoma sura moja, Jumanne umesoma sura nyingine, Jumatano umesoma sura nyingine. Alhamisi labda umekuja kwenye ibada hapa, Ijumaa umesoma na Jumamosi umesoma. Unazo 6, unazo 5. Na zaidi ya hapo wakati mwingine. Maneno yamekaa ndani yako na yamekaa ndani yako. Yaani umekaa katika Kristo na maneno yake yamekaa ndani yako. Leo hii wote ni mashahidi wa Kristo wanachotaka. Wanataka wamwambie Mungu mashida zao zote. Lakini wakienda wavae kama dunia. Wavae mipasuo kama ya dunia. Wavae vikaoshi vinavyoonyesha. Wavae milegezo kama ya dunia. Wanyoe kama dunia, viduku. Wafanye kama, alafu anakwambia na mwingine anakuja kabisa mbele wanaimba kwenye makanisa. Yaani unakuta kabisa vijana wamevaa milegezo wako mbele wanapiga ndombolo ya Mungu eti. Ndiyo sio? Wazi wazi kabisa. Mungu hajasema, anasema msifananie dunia. Anasema kwa sababu na msipende dunia, kwa sababu ukipenda dunia kumpenda Mungu hakuna ndani yako. Uwezo ukavaa mlegezo kama upendi. Na mlegezo maana yake ni mavazi yanayopromote watu waweze kuona uchi wako, mwanaume uwe shoga. Ndio maana yake. Biblia inasema mwanaume avae ajifunge mkanda. Milegezo haina mikanda. Sasa hivi pia kumetokea aina fulani ya uvaaji. Mtu anavaa nguo ambayo sio hivi visuruali suruali vyao hivi. Ni nguo ya kawaida lakini anachomekea afu afunge na mkanda.
Ufupisho wake ni kwamba ni rahisi kuivua hii suruali na kufanya ushoga. Ndio maana yake, mnisamee. Mtu ambaye Mungu hajamwambia asivae mkanda ni mwanamke. Na sasa hivi ndo wanavaa sasa wengine. Naenda anapiga sketi lake unakuta amepiga na mkanda juu. Unajua kwa nini? So kwanza mwanamke hajaandaliwa kusudi awe mpiganaji. So ni upiganaji maana yake yani mtu aliyempambanaji aliyekaa tayari kusimama katika haki. Lakini pia jinsi tu alivyoumbwa. Mwanaume amelingana kutokea juu mpaka chini. Kwa hiyo asipoweka suruali na asipoweka mkanda suruali itadondoka. Mwanamke haiko hivyo, ameumba tofauti. Sehemu ya chini ni mkubwa kuliko juu. Kwa hiyo nguo ikivaa kama ni nguo ya kuvalia hapa itamshika. Na kimsingi akiweka mkanda anakuwa hapendezi. Uje uone. Mwanamke akivaa sketi akapiga na mkanda wake pale juu ya sketi. Mkanda kama ngozi kama wa kwangu. Anapendeza. Au kuna vitu ni vitu vya msingi. Sasa tuendelee mbele. Kwa hiyo Mungu anatutaka anasema tukae katika neno lake. Ndipo kuwa tawi katika Yesu Kristo. Ndipo anasema bila mimi nje yangu hamuwezi kufanya jambo lolote. Na anasema kukaa ndani yangu ni maneno yangu kukaa ndani yenu. Kukaa kwa Yesu ni kuomba sana. Kuomba nilishasema na tulishasema mara nyingi ni sawa. Mungu anaitwa baba yetu hasa tunapokuwa tumeokoka. Lakini hata wasiookoka Mungu ni baba yao kwa maana kwamba amewaumba. Hakuna mtu aliyejiumba. Unaposoma neno la Mungu maana yake ni mzazi anaongea anamwambia mtoto. Mtoto anasikia. Unapoomba na sio maombi hata kama ingekuwa maombi mazuri sio yale kubwatuka. Bwana tupe baba. Bwana wewe. Wewe maombi ya namna gani? Kuomba manake ni kumwambia Mungu. Manake mtoto anamwambia mzazi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mtoto mzuri ni yule anayesikia mzazi anaongea mara nyingi kuliko anavyomwambia mzazi. Ukiona mtoto ndiye anayeongea anamwambia baba fanya hiki, mama unataka hiki nini, ujue huyo mtoto hana adabu na hatatendewa na anaelekea kwenye upotevu na uangamivu. Mtoto mzuri ni mtulivu, anasikia anachoambiwa. Lakini akiwa na sababu anaongea, lakini anachokiongea ni yani ni msikivu. Actually wanasema hivi, ndio makusudi ya Mungu. Makusudi Mungu aliweka masikio mawili na mdomo mmoja ili usikilize mara mbili kuliko yani uongee mara moja usikilize mara mbili. Na kwa Mungu ni zaidi. Kwa hiyo ndio makusudi. Kwa nini hakuweka sikio moja na kidomo kimoja? Sijui, inawezekana. Nimesikia wanasema. Lakini na hizi ni kweli. Sasa maana ya kwanza kukaa katika Yesu Kristo ni anasema ni maneno yake kukaa ndani yake. Lakini anakuja anaeleza zaidi, anatoka katika mfano wa tawi ndani ya mti, ndani ya mzabibu, na lengo la ule tawi ni kuzaa matunda. Tawi lisilozaa anasema likatwe. Hoja inayofuata ni mizizi sasa. Mfano wa kwanza ndio huo kwamba ni sisi tunakuwa ni kama tawi ndani ya mmea, ndani ya mti, ndani ya shina. Na lisipokuwa vizuri maana yake linaondoka. Lakini pia Mungu anatufananisha na mimea iliyopandwa yenye kulazimika kuwa na mizizi imara. Sehemu yoyote ile ukiwa huna mizizi, ujue upo kwa muda. Kwa kuna mti hauna mizizi, ujue ule mti upo muda wote utapeperushwa na upepo utaondoka. Tuende katika kitabu cha Wakolosai. Kwa hiyo pointi ya kwanza tunaangalia Mungu anatutaka tuwe matawi imara katika Mungu. Maana yake anasema ni neno lake kukaa ndani yetu mara nyingi. Lakini anatutaka pia tuwe ni mimea iliyosimikwa na yenye mizizi. Tuende katika kitabu cha Wakolosai mlango ule wa pili. Wakolosai, wa Filipi, Wakolosai. Haya. Wakolosai mlango wa pili tusome mstari ule wa 6, anasema hivi. Anaongea na kanisa. Muda wote una by the way naomba niseme kitu kimoja na ieleweke. Maneno yote yaliyoandikwa katika Biblia yanakuwa na maana kwa mtu aliyeokoka. Mtu asiyeokoka neno la Mungu Biblia haimhusu kimsingi. Kwa sababu haina inachomsaidia. Anasema Mtu wa mwenye tabia rohoni anasema maneno ya Mungu yanakuwa ni upuuzi na sio ya kwake. Ndio sababu anasema kwa kanisa lililoko Galatia, kwa kanisa lililoko Kolosai. Mungu anakuwa anaongea na watu waliookoka. Anasema hivi, mstari wa 6. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo. Watu waliompokea Kristo ndio watu waliookoka. Kuokoka ndio kumpokea Kristo. Anasema mkilipokea, mkilikiri jina la Yesu Kristo, mkilipokea jina la Yesu mioyoni na kulikiri kwa kinywa, mtaokoka. Anasema Kristo Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mungu anasema isiishie kumpokea. Leo hii tunapelekea watu injili wengi tu. Lakini inaishia pale. Anasema sawa. Umepanda mbegu na mbegu labda imenani. Lakini lazima mbegu ikue. Anasema vivyo hivyo kama mlivyompokea enendeni sasa katika yeye. Anaendelea mbele mstari wa 7 anasema, mstari wa 7 naomba ni usome katika kitabu cha King James. Anatumia Biblia ya Kiswahili mara nyingi mizizi, neno mizizi sehemu yake inatumia shina. Sijui ni makosa waliofanya, lakini Mungu anaongelea na wote ni mashahidi kwamba ukitaka kuangalia uimara wa mti wa mmea kati sehemu iliko pando, utaangalia shina lake au utaangalia mizizi yake? Utaangalia mizizi yake. Unaweza kuwa na mshina mkubwa lakini hauna mizizi ukaona ukashtukia umeanguka, lakini kama mizizi imesimikwa basi huo mti ni imara. Anasema katika kitabu cha tulikuwa kwenye wa Kolosai. Tusome kwenye Wakolosai kwenye King James. Anasema hivi Wakolosai. Na ndio sababu tunatumia King James. Anasema hivi. Nianzie na 6 anasema, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him. Anasema kama mlivyompokea basi tembeeni katika yeye. Anaendelea anasema mstari wa 7, rooted and built up in him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Anamaanisha nini? Anasema rooted. Rooted maana yake mkiwa mmesimikwa mizizi yenu. Hapa anasema Biblia ya Kiswahili kuna mzizi hapa ukatumia. Ametumia neno shina. Mungu hawezi akawa ili neno litoka mara moja. Mungu hawezi akawa anamaanisha shina, sehemu nyingine akamaanisha mzizi, sehemu nyingine akamaanisha matawi, atakuwa anadanganya. Lakini Mungu hadanganyi, anasema kweli. Kwa hiyo Mungu alitumia neno lenye maana ni mzizi. Mzizi ukisimikwa ndipo unajua kwamba ule mmea uko imara. Hata ukiukata shina juu utachipua kwa sababu una mizizi. Mungu anatutaka tuwe na mizizi. Ataeleza maana ya kuwa na mizizi katika Yesu Kristo. Atatueleza. Huu mstari tutakuja kuona huko mbele ya safari, mbele ya mahubiri mbele, baada ya kuja anaongelea pia tukiwa tumejengwa katika Yesu Kristo. Anasema lazima muwe mmesimika mizizi yenu katika Yesu Kristo. Sawa sawa na ambavyo mliokolewa. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu viwili. Kuna kuokoka ambacho inaonekana ni kitu ambacho sio watu wanaamini kuokoka ni kule kukaa kanisani, yule ameokoka kweli kweli. Ananena kwa lugha, anaimba, anafanya nini ndio vipimo. Hapana, anasema kama vile mlivyompokea mkaokoka, vivyo hivyo sasa mwenende. Kwa sababu kuna vitu viwili, kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa mtu anapozaliwa huwezi kuniambia kwamba amekuwa imara. Amezaliwa ni mdhaifu kila kitu. Ukiokoka unakuwa ni Mkristo dhaifu. Ni Mkristo mchanga. Lakini anasema baada ya hapo kukua sio sehemu ya kuzaliwa, kukua ni kukua anyway. Kwa anasema kama vile mlivyompokea basi mkue katika yeye kwa kuweka mizizi ndani kabisa. Twende huu mstari tutaurudia tena baadaye kidogo. Humo kwenye huu mstari hata kama tutaurudia au nikisahau, lakini sitasahau nadhani nitausoma. Anatumia maneno kusimikwa ndani, mzizi uliosimikwa sio huko juu juu. Kwa hiyo unaweza kukuta miti mingine, kuna miti mingine unakuta japo inakuwa imara, unakuta ipo lakini mizizi yake haiko ndani, iko juu, inapita juu juu. Yaani rahisi kwenda hata ukaikata, lakini inakuwa ina mzizi mwingine mrefu wa kwenda chini. Kwa hiyo mizizi muhimu ni ile iliyosimikwa chini, ndani. Anaendelea anasema, pia anasema mkiwa mmeimarishwa.
Sio kusimikwa mizizi mingine unaona unakuta kabisa inaenda inazunguka na jiwe na nini na kwenda inashika. Mpaka wakati mwingine unakuta inaenda mpaka inatengeneza kama network hivi inashikana. Ndipo huwezi kuungoa. Kuna miti mingine imara, yani huwezi kuingoa. Ndicho Mungu anachotaka. Na anasema mkiwa mmejengwa. Tuliona katika mstari huu baadaye tukaongelea kipengele cha kujenga. Mstari unaofuata mstari wa 8 anasema hivi, nao nitausoma katika King James. Anasema mstari wa 8. Na lengo la kusimikwa anatoa ni kama angalizo. Ukishasimikwa haya yaliyo kwenye mstari wa 8 hayawezi kukupata na ndio anaipata dunia. Anasema hivi, mstari wa 8 anasema beware. Beware manake kaa chonjo, kuwa makini. Anasema beware. Mstari wa 8. Lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Nitaeleza vizuri haya maneno yote. Kabla ya kwenda mbele nieleze. Anasema kuwa makini mtu yoyote yule asikuharibu, kuspoil ni kuharibu. Through philosophy. Leo hii miongoni mwa vitu vilivyo duniani hata ukisikia mtu ana PhD anaitwa PhD, kirefu chake ni Doctor of Philosophy. Yaani mtu elimu ile amesoma mpaka kwenye kiwango cha philosophy. Philosophy ni maneno ya hekima, ndiyo kama mkusanyiko wa maneno makuu yote ya hekima ya binadamu. Kwa hiyo anasema mtu asikuharibu haribu kwa kukufundisha filosofia, yani zile hekima za kibinadamu, maneno ya kibinadamu. Leo hii wote ni mashahidi. Ukienda katika makanisa unakuta Biblia imefunguliwa iko pembeni, lakini vitu wanavyoviongelea ni vitu tu vya kidunia dunia, mifano ya kidunia dunia, mambo ya kidunia dunia, vionjo vya mambo ya dunia dunia basi. Lakini anasema beware, kuwa makini, kaa chonjo, mtu asije akakuharibu kwa kutumia philosophy. Leo hii ukiondoa philosophy kwenye makanisa yetu leo watu hawana cha kufundisha kwa sababu wanachokufundisha ni philosophy. Kingine ni psychology. Psychology, mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ukimwona mtu anafanya hivi ufanye hivi. Tumetoka kusoma katika Wakorintho wa kwanza, anasema mimi sijali watu wengine. Naangalia Mungu aliyeniumba ananitaka nifanye nini. Na ukiwaangalia wanadamu huwezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Huwezi. Hata Wakristo waliookoka, ukijali sana Wakristo waliookoka wanachotaka, ukataka usikilize nyimbo zao wanazosikiliza, huwezi kumpendeza Mungu. Kwa mfano hapa tungeweza kuchukua nyimbo za Kikristo tukaanza kuimba hapa, ibada hii itaharibika. Ndicho hicho. Maneno haya ni magumu sana. Maneno haya ni magumu. Sidhani kama ni maneno magumu kwa sababu tunatoa humu. Anaendelea anasema hivi. Mtu asikuharibu kwa kutumia philosophy ambayo ndio sasa hekima ya kibinadamu yote, mafundisho ya kibinadamu, mambo mengi ya kibinadamu, ndio hayo. Yani ndio anyway, nimeshagusagusa, ngoja niende mbele. Anasema and vain deceit. Vain ni vain deceit, maana ni uongo wa vitu vya bure tu visivyo na vain ni kama vitu ambavyo ni vitu visivyo na maana. Lakini kuna neno lake zuri, batili. Kitu batili. Leo hii unajua kwamba vitu vingi ambavyo vimeshikiliwa na dunia ni batili, ndio sio? Vitu vingi vilivyoshikiliwa na dunia ni batili. Vitu vingi vinavyotafutwa duniani ni batili. Ni vitu vinavyoharibika. Ni vitu visivyodumu. Nitoe mfano. Mambo sio mzuri lakini naomba ni wakati mwingine mifano mingi aliyokuwa anatoa Yesu haikuwa mitamu sana. Kwa mfano alitoa mfano na ulikuwa mfano halisi. Wa mtu alienda akaingia motoni akaungua, mwingine akawa haukuwa mfano mtamu sana, watu hawakupenda. Mifano mingi. Nitoe mfano. Ni siku moja naenda hapo Nairobi. Niende haraka kwa huo mfano na ni mfano wa kusikitisha kidogo lakini hakuna jinsi ilitokea. Ni kulikuwa kuna profesa mmoja pale, kwa kweli kama ni degree zozote za dunia anazo. Alikuwa mwenyeji wangu, alikuwa profesa wa upasuaji. Yaani magonjwa yote surgeon anaitwa.
Mwaka nilioenda wa kwanza akanipokea vizuri, akanionyesha nini na nini kufanya kazi. Mwaka wa pili nilipoenda nikakuta yuko kama likizo, lakini anakuja kuja, kaambiwa anaumwa. Upasuaji wa juu sana. Amekuwa mwenyekiti wa madaktari wa upasuaji Afrika Mashariki si na kati na wapi. Kubwa kweli kweli. Mwaka wa tatu ninataka kwenda pale, ilikuwa 2017, na nilitoa message kwamba profesa ameshakufa. Amefariki. Amekufa na kansa ya seli fulani za tumboni. Lakini wakati akiwa hai alikuwa anachukuliwa kama ni yani ugonjwa uliomuua ndio huo aliosomea. Ndio haya, yani ndio hivyo. Hakuna, na sio peke yake, alikuwa na wengine wengi aliwasomesha na mimi na wengine wanafanya kazi pamoja naye, ndio wabebaji wakuu wa upasuaji. Wewe nataka nisome niwe profesa wa upasuaji Afrika yote nijue. Lakini amekufa kirahisi sana. Alikuwa na vitu batili kabisa. Ilikuwa batili. Yesu anasema, yeye anasema yeyote anaye, na yule mtu alikuwa Muislamu, hakuwa na imani katika Yesu Kristo. Sema yeyote anayeamini mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Na yeyote atakayeishi na kuniamini huyo hatakufa kamwe. Haya ndio maneno yasiyo batili. Kwa anasema mtu asiwadanganye leo hii nataka hapa wote mtu wa chini kabisa awe na elimu ya chuo kikuu. Sawa, hakuna shida, muipate, lakini nataka watu wote hapa waokoke kwanza. Wamtumikie Mungu sana. Wawe kama Paulo na Petro. Petro walivyowaona akina Petro wananena maneno makuu ya Mungu, wanaokoa watu 3,000 kwa siku, wakaona hawana elimu, ni watu wasio na elimu, wakastaajabu, lakini wakagundua kwamba walikuwa na Yesu. Sasa kipi ni katika hivyo viwili ni nini? Ni hii elimu ambayo basi akina Petro walikuwa mabatili, lakini walikuwa na kweli ya Mungu. Anasema mtu asiwadanganye kwa maneno batili. Leo hii watu wanafundisha vitu batili kabisa. Wanafundisha yeye. Sijui nini. Mtu unatakiwa uje hapa. Nenda mimi nakumbuka kuna mmoja alikuwa ananiambia unaonekana umeanza kuzeeka, uje nikupeleke wao wanakutengeneza fashion. Mchungaji. Nadhani nadanganya. Wewe unaenda kuna sehemu wanatengeneza fashion. Nafikiri wengine hamtaelewa kama hujazoea maneno ya ajabu ajabu. Fashion unaenda unapikwa pikwa unaonekana eti mbichi. Batili! Kwani hata zeeka. Alafu hata kama utengenezwa fashion namna gani, kuzeeka ni tukio la ndani. Sio la kwenye ngozi. Na nikiangalia sijazeeka, alikuwa amezeeka kuliko mimi yule mtu na bado amezeeka zaidi. Hata nikizeeka sawa. Kwani mimi naomba Mungu nizeeke. Nani anaomba nimuombee asizeeke? Ukibahatika zeeka. Mungu anasema Daudi akafa akiwa ameshiba miaka. Kwa mzee wa miaka 130. Alizeeka. Ukimwona mzee muonee wivu. Mimi nikimwona mzee na mvi zake nyeupe namuonea wivu. Wivu mzuri lakini. Kwa sababu wivu tulisema sio kitu kibaya. Natamani iwe kama yeye. Lakini simzuii yeye kuwa mzee wake. Kwa hiyo ni batili. Leo hii kuna tafiti nyingi eti zinafanyika duniani. Ndio philosophies za kutafuta sijui jinsi za telomerase, sijui za kuzuia watu wasizeeke, eti tunategemea kuanzia mwaka 2100, hatufiki huko, asikudanganye. Eti kuanzia mwaka 2100 watu watakuwa hawazeeki tena yani. Na maabara ziko watu hawasinzii, hawafanyi nini, eti wanatafuta jinsi za kuzuia kuzeeka vinasaba. Sasa hivyo vinaweza, yani hivyo unaweza visije hapa moja kwa moja kama mahubiri, lakini ukakuta ndivyo vinavyochochewa nyuma ya pazia, na ukisha zima neno la Mungu ukasema vitu vingine kwa lugha nyingine, huku unatoa nafasi katika vile vitu batili kukua, kuongezeka. Naendelea ule mstari wa 8, niende haraka. Anasema Anasema msidanganyike katika vitu batili, after the tradition of men, after the rudiments of the world and not after Christ. Anasema vitu vyote utakavyoviona ni vitu vya ovyo ovyo vya kidunia ambavyo sio vya Kristo. Anasema hivyo visiwadanganye. Leo hii ukienda kwenye makatika unasikia. Ngoja nikuulize. Uongo mwingine sio lazima utamke mdomoni. Uongo mwingine ni matendo yanavyotendeka. Unaenda kwenye kanisa unakuta nusu ya kwanza, sala ya kwanza ni vitu tu vya kuongea ongea na kupita na maushuhuda ya ovyo ovyo. Hakuna kitu kinachomjenga mtu. Sala ya pili ni ndombolo. Waimbaji binafsi, si vitu gani? Hakuna wimbo akija anajisifia. Hakuna wimbo unaomjenga Mungu. Biblia inasema nitakusifu katikati ya kusanyiko. Sehemu nyingine katikati ya kanisa. Yaani Mungu anataka tukiimba tuimbe wote kwa sauti ya pamoja tumsifu Mungu. Sio mtu mmoja anakuja kuwa entertain watu. Haya, wale watu wanakuwa wanawa entertain watu wanakuwa wanamwimbia Mungu. Sehemu kubwa na hata anavyojivalisha anachofanya ni ili kusudi watu wamfanyia admiration, wa kumadmire, kumtamani au kumpenda au kumuona, kumuinua. Sawa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine si lazima mtu hapa aje afundishe uongo peke yake na baadaye atakuja anatoa dakika 15 20 za mahubiri ya uongo uongo. Mstari mmoja au miwili watu wanaondoka. Ndicho kinachoendelea. Anasema sasa msidanganyike katika hali hiyo. Tuendelee mbele, tutoke katika Kolosai. Twende katika Agano la Kale. Twende haraka Yeremia 17:8 Biblia inasema. Yeremia huu mstari tulikuwa kuhubiri hapa katikati lakini tusome tena. Yeremia 17 actually. Yeremia 17:8 Biblia inasema hivi. Anasema maana huku tumeshaona hoja ya kwanza kwamba ukiwa umesimikwa mizizi katika Kristo, rooted in Christ. Na ndio tulikuwa tunafafanua maana yake. Mstari unaofuata ambao ni Yeremia 17:8 anasema hivi, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Unaona kwamba Mungu anakutaka uwe kama mti huu. Anasema ni mti una mizizi inayo uliopandwa kando ya mto. Kwa hiyo unaenda unafyonza maji ya mto. Mto ni Yesu Kristo. Anasema mtu yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe maji. Njia ya Yesu Kristo ni maji. Ni mto. Anasema yeyote atakayeniamini mimi vijito vya maji vitakuwa vinabubujika. Sasa anasema wewe unatakiwa na mimi tuwe kama mti uliopandwa kwenye mto ambao kutakuja hali zote. Maisha ya Mkristo, ngoja niwaambie. Wakristo wengi unaweza kukuta kuna Mkristo anakuwa on fire, yani anakuwa Mkristo mzuri, anaenda kanisani, anaimba, anafanya nini, inafanyika ndani ya miezi 6 tu. Baada ya hapo anaondoka. Yaani ni tofauti na mti, ni kama mti uliokuwa umepandwa kwenye mchanga lakini mvua zinanyesha. Wow, unachangamka tu lakini mvua zikikata ule mti unanyauka. Mungu anasema tusiwe hivyo. Lazima tujengwe. Sehemu nyingine anasema maneno yangu yakae ndani yenu. Mungu anatutaka tumjue katika kina na kimo na upana na urefu. Tumsikie, tusikie neno lake ili kusudi yatakapokuja majaribu tuyashinde. Zitakapokuja adha tuzishinde, yatakapokuja matatizo tuyashinde, vitakapokuja vifungo tumtumainie Mungu. Takapokuja majaribu tuyashinde. Takapokuja majaribu tuyashinde. Inaweza kaja ugonjwa. Unaweza ukawa hapa nikupe mfano, ukawa upo tu labda ni baba, ni vijana kwa mfano uko hapa. Na kuombea isitokee. Mtu anajikuta anakuja amezaa mtoto labda akawa tahira. Napo isiwe chanzo cha kumtukana Mungu. Au ukawa uko hapa au tuko hapa ukaja ugonjwa kama uliompata Ayubu, tutawasoma kwenye maeneo fulani kwenye kitabu cha Ayubu. Ili hizo ni nyakati za hari, ni nyakati za kiangazi, nyakati ambazo Kwa sababu mizizi yetu iko kwenye maji, iko katika Yesu Kristo, hatuwezi tukanyauka. Na Mungu hatutaki tu Wakristo wanaonyauka. Yaani hem jiulize, ungekuwa na shamba ambalo mvua zikinyesha linachipua. Jua likiwaka mazao yananyauka. Utavuna? Huwezi ukavuna. Mungu anatutaka tuwe ni mazao ambayo yanatoa matunda. Anasema yanatoa matunda nyakati zote, wakati wote. Mungu ndicho anatutaka. Mungu anatutaka tuwe kwenye shida tutoe matunda. Tuwe kwenye tabu. Inaweza kaja ugonjwa, inaweza kaja msiba, inaweza kuja kipindi cha hofu. Inaweza kaja njaa. Unaweza ukapoteza kazi. Unaweza ukatengwa na marafiki, unaweza ukapata lolote kwa kupoteza nyumba, nyumba ikaungua, chochote kile, matatizo yote hayo yasitutenge na Mungu. Hapo ndipo Mungu anatupima walio wangu ni akina nani. Inaweza kaja matatizo, misukosuko labda kwenye ndoa au watoto wakaharibika au nini, wakati huo lazima tuwe mizizi inaendelea kunyonya kwa Yesu Kristo. Na ninakuhakikishia usipo na mimi tusiposimika mizizi yetu katika Kristo, maneno yake yasipokaa ndani yetu na si ndani yake, hizi nyakati hazikosi, lazima zitakuja tu. Hauwezi ukatembea muda wote bila kupitia hizi nyakati. Lazima zitakuja tu. Lazima zitakuja. Na kuna nyakati za dhiki kuu ya mpinga Kristo zinakuja vile vile. Anasema kipindi hicho watu watakao kuwa katika Kristo, watakao kuwa wanamjua Kristo wameonywa. Anasema angalieni, nimeisha kuwaambieni yote haya, nimesha kuwaonya mbeleni, ili kusudi atakapokuja msichukizwe, muweze kupita kwa shida hiyo, katika hiyo shida. Anaendelea, twende katika Timotheo wa kwanza. Hivi maeneo kama haya yanayohubiri kumtegemea Yesu Kristo mara nyingi wanayaharibu. Ngoja nisome katika King James. Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa kwanza 4:6 anasema hivi. Anasema hivi. Timotheo wa kwanza 4:6. Anasema if thou put the brethren in remembrance of these things, thou shall be a good minister of Jesus Christ, nourished up in the words of faith and good doctrine, whereunto thou has attained. Anasema ukiwakumbusha, wewe ni mhubiri, ukiwakumbusha watu maneno haya, ukiwakumbusha watu maneno haya, mambo haya, utakuwa ni mhudumu mzuri wa Injili. Ukiwakumbusha watu. Usipowakumbusha haya mambo ni mhubiri mhudumu mbaya, ni mhubiri mbaya kulingana na neno la Mungu. Ukienda ukawasifia sifia, ukawaambia nani baraka za uongo, anasema utakuwa mhubiri mbaya. Actually utakuwa nabii wa uongo. Lakini anasema ukiwakumbusha haya mambo utakuwa mtendakazi mzuri. Anasema nourished up in the words of faith and of good doctrine. Ukiwa umelishwa, kunourish ni kulishwa, kushibishwa katika maneno. Bado hajajitenga na neno la Mungu, hajasema katika nyimbo, katika sadaka, anasema katika maneno ya imani. Neno la imani ni neno la Mungu. And good doctrine. Doctrine ni mafundisho makuu ya imani. Kwa mfano, doctrine ya wokovu. Kuna watu leo hii hawana doctrine ya wokovu. Hawajui. Leo hii ukimuuliza mlokole maana ya wokovu hajui. Hana doctrine. Hana hayo mafundisho. Anafikiri ni kwenda kanisani kwenye kanisa la kirokole ukatoa masadaka yako sio majitu gani basi. Ukanena kwa lugha, tena lugha feki. Haya tukubaliane kutoka katika moyo wako. Zile lugha zinazonenwa kwa warokole. Kiukweli ni ndo kunena kwa lugha kama Biblia au ni lugha feki? Ni lugha feki.
Ni maigizo. Sasa doctrine sio maigizo. Doctrine ni kweli ya msingi. Anasema fundamental truth, kweli ya ndani kabisa. Kweli ya ndani ni tunaokolewa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, sio kwa matendo yetu mazuri. Kweli ya imani, kweli ya ndani ni kusema kwamba Mungu atahukumu. Watu wengi wanaenda katika upotevu kwa sababu wanategemea mambo yao wenyewe, wanategemea kujiokoa kwa matendo yao mazuri na vitu tu vya juu juu. Doctrine ya kweli ni kwamba kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho, sio kuchagua hili hili sitaki. Kila neno la Mungu lina maana na mambo mengine. Doctrine ya kweli ni kwamba kuna jehanamu, kuna mbingu kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Kuna mataji ya mbinguni kwa watu waliofanya kazi ya Mungu na kumaliza mwendo. Kuna hekima katika maisha ya kila siku na kadhalika. Hizo ndo doctrine na mambo mengine. Kwamba Mungu anaishi katika utatu mtakatifu. Watu wengine wanakuambia sisi ni Roho Mtakatifu. Wakienda kufundisha leo tunafundisha kitabu cha tunafundisha Roho Mtakatifu. Yaani mafundisho yao ni Roho Mtakatifu tu. Mnawajua hamwajui? Leo tunaanza mahubiri mapya ni kitabu ni Roho Mtakatifu. Mungu ana utatu, sio Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo anasema mkiwa mmejengwa na kulishwa katika maneno ya imani, neno la Mungu na mafundisho mazuri ya doctrine. Mungu anachotaka. Hiyo ndo mizizi. Mkristo asiye na doctrine anatupa tupa huku na upepo. Na actually pale kwenye Kolosai alikuwa amesema msiwe wale wa Kristo ambao wanarushwa na kila aina ya upepo, mara mmeenda huku mmeenda huku. Leo akitokea nabii si yuko Kawe, watu wamekimbia wako kwa nabii Kawe. Leo akahamia si yuko Vingunguti, wako Vingunguti. Leo sijui yuko Nigeria, leo unatafuta nauli niende Nigeria. Yaani unazunguka zunguka tu kana kwamba Mungu anahama. Mungu yuko katika neno lake basi. Lakini kama unapokula chakula hushibi, una jukumu la kutafuta chakula kinakopatikana. Kwa hiyo hawa wanaozunguka kimsingi wana haki kwa sababu hawali wakashiba, hawana mizizi. Mtu mwenye mizizi huwezi kuhamisha, huwezi ukahamisha huu mti mkubwa hapo ukasema kwamba naenda kuhamisha sehemu nyingine. Lakini unaweza kuhamisha tu majani majani unahamisha unapanda huko sehemu nyingine. Kwa sababu hayana mizizi. Mungu anataka tuwe na mizizi katika Yesu Kristo. Tunaendelea, twende katika Zaburi. Unaona kwamba ni habari ya mizizi na mizizi ndio inayotulisha. Anasema katika Zaburi ya kwanza. Zaburi yenyewe tu ile ya kwanza anasema hivi. Nipo pale anasema heri mtu asiyenenda katika njia za wasio haki. Kwanza huwezi ukakaa katika mabaraza ya wasio haki kama umeweka mizizi katika Kristo. Sio rahisi. Ukiona Mkristo yuko katikati ya mabaraza ya wasio haki of course sina maana kwamba asipande gari moja nao akaenda kazini, asikae kwenye ofisi, hapana. Lakini sehemu zake za entertainment, za kupumzika, za kufanya ni katikati ya wasio haki, ndicho anaongea nao. Anasema huyo hana mizizi. Biblia inasema mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyenenda. Mstari wa kwanza Zaburi ya kwanza anasema heri mtu yule asiye kwenda katika shauri wasio haki. Turuke mbele twende mstari wa tatu. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tunaona kama alivyosema katika Yeremia 17:8 pale. Uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Leo hii watu wanataka kufanikiwa, lakini Mungu anasema kila unalotenda ukitaka lifanikiwe, weka mizizi yako katika Yesu Kristo. Maneno yako akikaa ndani ya maneno yake yakikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake. Ombeni lolote. Na Mungu tukimwomba anatupa. Leo hii watu wanataka kumwomba Mungu wakati hawataki kuisikia sauti yake. Mungu hawapi. Mungu anasema sikio, anasema yeye alizigeuzaye sikio lake asisikie sheria, asilisikie neno la Mungu, hata maombi yake ni machukizo. Siwezi nikasema kinyume na hapo, ndicho kilichoandikwa.
Ndicho kilichoandikwa. Anasema ukitaka maombi yako yasiyo machukizo kwa Bwana yasikiwe, basi kuwa tayari kuligeuza sikio na kusikia sheria yake. Ndicho neno la Mungu. Kinyume na hapo ni uongo. Huko ndiko kusimika mizizi. Ili kusudi chakula chetu kitoke katika mto huo. Baraka zetu zitoke katika Mungu huyo. Mtu anataka aombe leo, lakini anaomba Mungu nilinde nifanye nini? Akipata shida, sasa ameomba afya nzuri kwa Mungu, akipata shida anaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa hiyo mizizi yako iko wapi? Huyo hana mizizi. Twende katika, na Mungu anasema bila mizizi huwezi kuzaa matunda. Twende katika Isaya 37:31. Isaya tulikuwa katika Zaburi, twende Isaya 37 mstari wa 31. Hii wakati tunasoma Isaya tutakumbuka kwamba ilikuwa ni wakati Hezekia ameanza kushambuliwa na Washami na wa Asiria, watu wa Asiria. Lakini Isaya akampa ujumbe wa Mungu wa matumaini. Mungu anakupa matumaini ukimsikiza Mungu. Kwa sababu mfalme Hezekia alikuwa anamsikia Mungu, alimpenda Mungu. Kwa hiyo Mungu akampa ulinzi. Mstari wa 31 anasema na mabaki yaliyookoka, watu waliookoka, watu waliopona. Ni wokovu vile vile. Yaliyobakia nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini. Lazima tuweke mizizi chini na kuzaa matunda juu. Ujue huwezi ukazaa matunda juu bila kuweka mizizi chini. Ndiyo sio? Huwezi, hata majani hayatakuja bila kuwa na mizizi chini. Ni picha, alikuwa anaongelea watu, alikuwa anaongelea mimea. Huo hilo sitari hubiri sana. Twende katika Mathayo 13. Na tutasoma mstari wa 5 na wa 6 na turuka mpaka 20 21. Biblia inasema hivi. Mathayo 13, nikifika kule nitaanza moja kwa moja na tunakaribia kumaliza, hatuko mbali sana. Anasema hivi. Mathayo 13 anasema mstari ule wa 6 anasema, tumesema kuanzia wangapi? Mathayo 13 kuanzia 5. Tuanzie 5 anasema hivi. Nyingine zikaanguka penye miamba, mbegu hizo, pasipokuwa udongo mwingi. Udongo ndo kwa mmea udongo si ndo unaleta ndo wenye chakula, si ndio? Akaenda sehemu ambapo hakuna mahubiri, hakuna neno la Mungu alihubiriwi, maana hakuna udongo mwingi. Hata ukitafuta kuweka pa mizizi huna. Udongo mwingi, mara zikaota, kweli zinaota. Anaokoka. Kwa udongo kukosa kina, kwa sababu ya kutokuwa na kina, hakuna mahubiri ya kina, hakuna kweli ya kina. Na anasema na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Bila mizizi, bila kina, bila kweli ya Mungu, bila mahubiri, bila neno la Mungu, lazima itafika sehemu fulani tutanyauka. Na kama ulikuwa umeshaonja muonja Mungu ukanyauka, hata shetani anakupiga teke. Au atakupokea kwa masharti makubwa kweli kweli. Ni sana sasa hii, hebu kinitoe mfano. Wakati tunapigana vita, huu mfano nimekuwa nautoa labda ni mfano. Wangetokea maaskari wa Uganda wakaja Tanzania. Mwanzo si walikuwa kinyume chetu? Wewe huko mtu hana mizizi huko kwa Yesu lakini yuko kinyume na shetani lakini hana mizizi. Shetani anamchunguza tunasema yule pale hana mizizi. Baadaye mizizi kaisha akataka kwenda kwa shetani kuomba msaada. Shetani atampokea vizuri? Mtu aliyekuwa anakupinga. Askari waliokuwa wanapigana dhidi yetu wakataka sema jamani tunakuja Tanzania tunakuja kuwa sehemu yenu. Mtawapokea rahisi rahisi? Kwanza mtawavua nguo kupima kwamba hana silaha mpaka ndani. Pili mtawarusharusha kichura. Mtawapiga piga baadaye mkiona yani hawana jeuri iliyobaki. Unasema sasa tulia hapo. Mwanze kutushangilia tukiwa tunapigana. Shetani naye anakuambia subiri sikubariki na baraka zangu za kishetani vile vile. Kwa hiyo unakuwa umepoteza kote. Ndicho ilivyo kwa sababu ulikuwa upande wa pili. Tukiamua kuwa kwa Yesu tutulie kwa Yesu ili kusudi tunywe na kunyonya kwa Yesu. Na tunakunywa na kunyonya kwenye neno lake. Hem tuende mstari tulikuwa mstari wa 6, tuende mstari wa 13. Mstari wa 8 samahani.
Tukua mstari wa 6, twende mstari wa 20 na 21 anasema hivi. 20 na 21 anasema hivi. Naye aliyepandwa penye miamba, sasa anakuja kufafanua sasa. Huyo ndiye, unakumbuka kwamba wanafunzi walikuja kumwambia anasema tufafanue mfano uliotoa hatukuelewa. Ulikuwa unamaanisha miti miti kweli au anasema hapana, ngoja nifafanulie. Na ninyi bado ni wajinga? Kwanza niwauliza anasema basi na ninyi bado ni wajinga. Anasema naye aliyepandwa penye miamba huyo ndiye alisikia lile neno. Unalisikia neno kama hivi tunalisikia. Akalipokea mara kwa furaha. Unakuja unalipokea kwa furaha, jamani Mungu nini tumeokoka na nini? Analipokea kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake bali hudumu kwa muda, ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno mara huchukizwa na kuanguka na kupotea. Mungu anasema unapokuwa katika Yesu Kristo itatokea siku fulani itakuja dhiki. Matatizo yatatokea, njaa itakupiga, kazi itaisha, utalala njaa. Ndoa itakorofisha, watoto watakukataa, wataharibika, wengine wanaweza kafungwa, matokeo yani matatizo. Anasema sasa kwa sababu ulikuwa huna mizizi, utakachofanya ni nini? Ni kuchukizwa na kuondoka na kuhamia kwa shetani, naye akaanza kukupiga piga upande wa pili. Tusikubali. Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Yaani Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema mjapokuwa na shida hizi kwa kitambo, ni kitambo tu. Lakini shida zetu hazidumu. Shida zetu hazidumu. Na naomba niulize, hivi kulisikia neno la Mungu ni kazi ngumu sana kusema kwamba tunateseka mbele ya Mungu kwa sababu tunasikia neno lake? Tumeteseka sana. Tumesoma Isaya mpaka 66 jamani, Mungu utakuja lini kutuokoa? Hapana. Mbona watu wanasoma magazeti kila siku tena kwa gharama kubwa? Haya, twende mbele. Twende Ayubu. Sasa tuangalie kwamba tunapokuwa na mizizi katika Yesu Kristo, nyakati zitakuja nyakati kama za Ayubu. Ayubu ni kitabu chote kinaongelea nyakati ngumu, lakini tusome sehemu ndogo. Ayubu 2, Ayubu mlango wa pili. Jamani naomba tusichoke ili kusudi tunapokula chakula tusitoke tukiwa tuna gepu tumboni siku hiyo, hapana. Lazima tukitoka tutoke tumeshiba ili kusudi chakula kitusukume muda mrefu kidogo. Unakumbuka nani alipokuwa anasafiri Elia, Mungu alimwambia amka Elia ule, bado safari ndefu. Elia akasema nimekula, anasema kula tena. Malaika anamwamsha kula tena. Haitoshi kula. Mungu anatuambia alikuwa hana maana ale tu chakula cha tumboni cha mwilini. Anatutaka tule, tushibe, tuweke mizizi, tuwekeze. Kitabu cha Ayubu 2, mlango ule wa pili wa Ayubu mstari wa 8 anasema hivi. Naye Ayubu huyo akashika kigae kujikuna, kutaka kujikunia, akaketi majivuni, kwenye majivu. Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako Ayubu? Umkufuru Mungu ufe." Ushauri huo. Hey, wewe unashikamana na ndoa yako imekufa. Chana naye. Hapana, Mungu anasema shikamana na Mungu. Sikilize Mungu. Huyu mtoto wako ambaye anafanya nimpeleke polisi wakamfunge. Hukumpa neno. Sasa anazaa matunda poli. Unampeleka polisi kufungwa nini? Kwanza ni kosa la mtu yeyote yule wa nyumbani. Yaani watu wote walio katika kanisa moja kushitakiana polisi ni kosa. Ni mstari ni wiki ijayo tutaisoma, wiki mbili zijazo. Paulo anasema nyie mnaenda kushitakiana tena kwa watu wasioamini wa duniani. Mnashindwa kuhukumu kesi katikati yenu. Hey, huyo ameniibia hii. Nimemkopesha hela zangu hajanirudia, nampeleka wakati wote mnakunywa mwamba mmoja Kristo. Unampeleka mahakamani. Nimetoa mfano. Waya akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Shida zimekupata, Mungu anatakiwa awe Mungu wakati wa raha, wakati wa shida achana naye. Lakini Mungu anasema wakati wa dhoruba ndipo tunamhitaji Mungu. Wakati wa dhoruba, na dhoruba za maisha zinakuja. Lakini tunapokuwa katika Yesu Kristo, Mungu anaziepusha dhoruba na zikija anazibeba yeye. Tuendelee. Tusome Some kwa sababu tulikuwa huko kwenye karibu na twende Samueli wa kwanza. Turudi kushoto kidogo. Samueli wa kwanza 36. Samueli wa kwanza 30, actually ni sura ya pili kutoka mwisho. Samueli wa kwanza naishia 30, nadhani 31. Yes. Sura ya pili kutoka mwisho. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema, tuanze tusome mstari wa kwanza after ruka mstari mpaka mstari wa 6 anasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote ila wakawachukua wakaenda zao. Mstari wa 3, basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Daudi yuko anapigana vita alivyoelekezwa na Mungu. Wanapigana na vita vya Wafilisti kwa niaba ya Saulo. Ni vita vya Mungu, ni picha ya vita vya rohoni, lakini hivi vilikuwa vya mwilini. Imeagizwa na Mungu. Wakati yuko anapigana, yuko kwa Mungu, anafanya kazi ya Mungu, amepeleka injili, amefanya nini? Huku nyuma wakaja watu hawa wa Amaleki, wakateka wake wao na Daudi wake zake wawili walitekwa. Na wake wa watendakazi wenzake. Na watoto wao wote walipokuja wakakuta mji umechoma, hakuna chochote. Yaani kama unaondoka unarudi unakuta nyumba zimeungua zote kijiji kizima. Mstari wa 6 sikiliza. Yaani dhoruba imetokea. Daudi alikuwa na Mungu sana. Daudi alitenda makosa mengi sana kuliko hata ya kwangu, lakini alikuwa na imani kubwa kuliko ya yote katikati yetu. Anasema mstari wa 6 anasema hivi, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwenye tabu Daudi amefika sehemu fulani, hata watu waliokuwa pamoja naye wamemgeuka, wanasema Daudi ndo aliyesababisha kutupeleka kwenye vita, ndo alikuwa jemadari, kamanda. Ndio anatuhubiria mbele zetu, yuko anatoa mahubiri tusimame kwa Mungu, lakini wanamgeuka wanasema sasa huyu tumfanye nini? Tumuue huyu, tumpige. Lakini yeye alichokifanya alijitia nguvu katika Bwana. Yaani alimwangalia Mungu akasema Mungu upo hata kwenye tabu zangu. Kwenye tabu Mungu wetu. Tujitie nguvu, tufanye kama Daudi. Tujitie nguvu katika Bwana. Tusome katika kitabu cha Wafilipi, tutoke pale. Sasa unaona kwamba hivi vitu vyote ni msingi mmoja, ni kuweka mizizi ndani. Ni habari ya mizizi, ni kusimika mizizi. Tusome katika Wafilipi 4:12. 4 tuanzie 11. Wafilipi 4:11 12. Biblia inasema hii mistari watu wanapenda kuisoma sana. Wafilipi 4:13 naweza yote katika yote nitiaye nguvu na nini. Alafu nakuta ameenda amepiga picha ya uchi, amerusha pale, alafu anasema nayaweza yote katika, ni kumkejeli Mungu. Mungu anaposema kuyaweza yote katika yetu ya nguvu ni kuweka mizizi katika yeye, ni kulisikia sauti yake, ni kumtegemea yeye. Anasema katika Wafilipi 4, Wafilipi 4 tunaelekea kumaliza. Tuanzie 11 anasema hivi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Leo hiyo Wakristo hawako tayari kuwa radhi katika hali yote ile ile. Kwa sababu hawana mizizi. Mmea wenye mizizi inayoenda chini ikakuta maji unakuwa unazaa matunda katika hali yoyote. Unazaa wakati wa mvua, unazaa wakati wa jua, unazaa wakati wa kiangazi, wakati wa kipupwe, wakati wote ule. Huyu mtu ana mizizi. Ni picha ya mizizi hii. Ni mtu imara huyu. Anasema nimejifunza kuwa radhi, kuridhika katika hali yoyote. Tujifunze kuridhika katika hali yoyote ile. Leo hii Wakristo hawaridhiki katika hali yoyote ile. Kama huyu mke wake Ayubu anamwambia wewe hii hali ya kuumwa Hutakiwi kuishi jitundike. Actually hatukumalizia, Ayubu alimwambia akasema, je, tutapokea mazuri tu kwa Mungu, si hakuna mabaya, hakuna siku ya mabaya? Paulo naye anarudia anasema mimi nimejifunza kuishi katika hali zozote. Najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na kuomba Mkristo unayenisikiliza, tujifunze kuishi katika hali zote. Leo hiyo nakwambia unamshukuru Mungu ukiwa umebarikiwa na nini? Anasema hata utakapokuwa katika hali mbaya actually wakati una shida ndipo tumtafute Mungu zaidi. Kwa sababu ndio rahisi wa kumpata Mungu. Kama umezoea kusikia sauti ya Mungu kwenye shida, utaisikia sana zaidi. Mstari wa 13 ndo anamalizia anasema ninaweza yote katika yeye yangu. Anasema sasa siwezi hii kwa sababu ni mimi, hapana, ni ile mizizi inapokunywa, inakunywa katika Yesu Kristo. Tumalizie kwa hoja ndogo fupi, fupi tu ndogo. Hapo tulikuwa tumeona kuwa tawi katika Yesu Kristo. Kwamba hatuwezi kuzaa. Tukaona mizizi katika Yesu Kristo. Tuje tuangalie kujengwa na kuimarishwa katika Yesu Kristo. Kama nyumba kama hii, nyumba hii haina mizizi. Nyumba ina msingi. Kwa hiyo kuna picha ya mti wenye mizizi. Kuna picha ya nyumba yenye msingi. Kwa hiyo tuangalie kwenye Kolosai 2:7. Turudi pale kwenye Kolosai 2:7 tulipoanzia. Tunakaribia kumaliza, mistari iliyobaki ni michache sana. Kolosai 2:7 ndani ya dakika 5 nitakuwa nimefunga. 2:7 anasema hivi, wenye pale tuliona wenye mizizi na wenye kujengwa, ametumia neno wenye kujengwa katika yeye. Huwezi ukajengwa nje katika Yesu Kristo kama huisikii sauti ya Yesu Kristo, kama husikii kweli ya Yesu Kristo, kama husikii, anasema imani kuwa usipokuwa na imani katika Yesu Kristo, kwa sababu imani huja kwa jinsi ya kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Kipimo cha imani ya mtu sio kitu kingine, ni kiwango cha maneno ya Mungu ambayo yamekaa ndani yake. Basi imani huja kwa jinsi ya kusikia ni kusikia maneno ya Mungu. Anasema mkijengwa katika yeye, anasema mmefanywa imara, muimarishwe. Tena anatumia neno kwa imani. Bila imani katika Yesu Kristo. Na imani haiji nje ya kusikia maneno ya Mungu. Kama mlivyofundishwa. Unaona kwamba anakuambia lazima mfundishwe. Ina uhusiano na kufundishwa na kuja mkasikia imani, mkasikia Isaya, mkasikia Samuel, mkasikia vitabu vingi, mkasikia neno lote la Mungu. Sio kuambiwa ninaweza yote katika najua yote, najua yani nakuwazia. Mistari inafika 6 tu. Anaendelea. Anamalizia anasema mkizidi kutoa shukrani. Vile vile tuwe na uwezo wa kumshukuru Mungu kwenye shida na raha. Kuna watu na wanamshukuru Mungu kwa sababu tu ya raha. Ni rahisi kushukuru wakati wa raha, lakini hata katika shida. Anasema kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu. Hasa tukiwa naye. Hem, tuende katika hii mistari ni mingi. Ni hii mistari iliyobaki ya kujengwa katika Yesu naomba nisiendelee nayo. Bado tuna nafasi ya kukutana na tutaitafutia wakati wake. Nilikuwa nifikiri ni michache kumbe ni mingi. Ni mingi. Lakini wote tunajua okay, katika ya kujengwa tusome mlango mmoja tu. Tusome sura moja. Yaani katika ile tuache mingine yote tusome moja kwa sababu tulichojifunza sio kidogo. Twende katika Mathayo. Mathayo 7. Tusome Mathayo 7 ndio huo tu katika hilo yote. Tusome katika Mathayo 7. Anasema hivi. Mistari kwa mingi kidogo. Labda nimeifafanua sana. Mathayo 7 tusome 26, Biblia inasema hivi. Mathayo 7 26. Anasema hivi. Mathayo 7:26. Anasema hivi. Anasema na kila asikiayo hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Hii ni sana mtu ambao ungekuwa hauna mizizi. Miti sio na mizizi ikitokea mvua na dhoruba na upepo na nini inaanguka. Vile vile ni nyumba, picha yake ni nyumba. Lakini juu kidogo ukisoma 24 anasema basi kila asikia maneno yangu. Anasema kila atoae sadaka. Anasema kila aombaye sana. Anasema kila ajaye sana kanisani. Anasema kila Aimbaye nyimbo nyingi. Hapana, anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, haishi kuyasikia na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Tutaona sehemu zote muda wote mwamba ni Yesu Kristo. Hata katika Daniel anasema kulitokea jiwe la pembeni, mwamba wa pembeni, mwamba ukavunja mamlaka za dunia za kina Nebukadnezar. Kwa hiyo tutaishia hapa. Mungu anatutaka tuwe ni matawi imara katika yeye, na mtawi lisofaa linakatwa, na bila yeye hatuwezi kuzaa. Mungu anataka tuwe tumesimikwa katika neno zaidi sana, na hakuna habari, hakuna mkato, ni kujua kweli ya Mungu, ndicho kipimo cha imani tu katika mafundisho na imani. Na mwisho anasema Mungu anataka tujengwe juu ya mwamba imara ambao ni Yesu Kristo na mitume wake. Yaani maneno aliyohubiri Paulo, maneno aliyohubiri Petro, aliyohubiri Yohana, aliyohubiri yoyote yule, ndiyo kujengwa juu ya Kristo mwamba na mitume wake. Tumshukuru Mungu. Baba mbinguni, tunakushukuru katika yote. Asante pia katika neno la mchana wa leo. Mungu tunaomba likaendelee kutujenga, likatupe kutia mizizi ndani katika kweli yako na katika ulinzi wako. Mungu kabariki kila mmoja, ukatulinde mchana wa leo, ukatulinde na funika kila mmoja ndani ya wiki inayokuja Mungu. Kama kuna mambo yalikuwa ameamua kujiinua dhidi ya watu wako Mungu waliohudhuria hapa na wote wanaotufuatilia kutokea mbali, Mungu wa mbinguni ukawalinde, ukahusike nao. Ukawape kula, ukawape kunywa, ukawape ulinzi, ukawasamee makosa yao Mungu wa mbinguni, ukawakamilishe katika utakatifu Mungu, ukatukamilishe wote Mungu, ukatukusanye tena siku ya Alhamisi, ukatukusanye siku ya Jumamosi na Jumapili. Baba, tukaje kula tena na kunywa kutoka kwako Kristo aliye hai. Asante Mungu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea. Amen.